Infinix, the future is now.
Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Last week msanii French Montana aliweza kuzua gumzo kupitia akaunti yake ya Twitter baada ya kusema kwamba yeye ni mnoma zaidi ya Kendrick Lamar, na si tu kwamba yeye ni bora, lakini yeye ndio msanii ambaye ana hits kibao kuliko the Compton rapper Kendrick Lamar. Mmoja kati ya tweet ambayo kila mmoja iliweza kumgusa katika engo tofauti tofauti, akiwemo rapper Young Thug ambaye hakupenda hicho kitendo mpaka kufikia hatua ya kumuita French Montana kwamba ni mpuuzi, yani kujilinganisha yeye pamoja na Kendrick Lamar. Sasa baada ya kuonekana kutokuwepo kwa maelewano kati ya Young Thug na French Montana baada ya tweet hii, French Montana kupitia Joe Plus Show Instagram live session ya bwana Fajo ameweza kufunguka kwamba yeye hana beef na msanii Young Thug na kuwa Young Thug aliweza kuitafsiri vibaya tweet ambayo aliiachia kupitia akaunti yake. French Montana ameenda mbali na kudai kwamba yeye pamoja na Young Thug and Kendrick Lamar, though wote ni rappers but wana ladha tofauti tofauti, yani hawafanyi style moja ya muziki, na ameenda mbali zaidi na kufunguka kuwa sasa hivi yupo kwenye mfungo wa Ramadhani, so anahitaji kufanya vitu positive zaidi na si jamii tena imchukulia vibaya. Unaikumbuka album ya The Lion King iliyotoka mwaka 2019 kutokea kwa mwanadada Beyonce wa nchini Marekani, ambapo humo ndani aliweza kuwapa shout artists wengine kutokea hapa Afrika, akiwepo Wizkid L pamoja na Yemi Alade na wasanii wengine. Sasa moja kati ya artists ambao aliweza kuhusika pia upande wa uandishi ni Niyola, na hii imeweza kuthibitishwa tena baada ya kutangaza kwamba ameweza kupewa cheti na Recording Academy ambao wanasimamia maandalizi mazima na ugawaji wa tuzo za Grammy kutokea nchini Marekani. Niyola ameweza kuthibitisha kupata cheti chake kutokea kwa Grammy kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika hivi: "And the Grammy certificate, then akawatag Recording Academy, just came in the mail today. Thank you God and thank you to everyone that has been supporting. Love you all." Msanii Davido ameweza kuachia video ya wimbo wake unaopatikana kwenye album ya A Good Time, na humo ndani amemshirikisha American singer Summer Walker, single inaitwa DNG. Video ya wimbo huu msanii Davido ameweza kuthibitisha kwamba mauzo yote wimbo huu atatoa kama mchango kwa watu ambao wanafanya research kwa ajili ya kupambana na virusi hivi vya corona ambavyo vimekuwa ni janga kubwa ulimwenguni. Davido ameweza kuthibitisha hayo alivyokuwa akifanyiwa mahojiano na entertainment reporter kutokea CNN. The Young Money Boss Lil Wayne amekuja na radio yake inaitwa Young Money Radio, na hii inakuwa ni radio ya tatu kwa wanafamilia ambao wameweza kupitia Young Money, akiwemo Nicki Minaj ambaye ana Queens Radio, Drake ana Oval Radio, and now time Lil Wayne ana Young Money Radio. Hii zote zinapatikana kupitia Apple Music Beats 1. Show ya kwanza kuruka kupitia Young Money Radio ambaye host ni Lil Wayne mwenyewe ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo aliweza kuwakaribisha wanamichezo pamoja na wasanii akiwemo Babyface, Lil Baby pamoja na Travis Scott. Pia aliweza kutangaza donation ya dola 200,000 kwa ajili ya wakazi wa New Orleans nchini Marekani ambao wameweza kuathirika vibaya na virusi vya corona. Unaikumbuka hit ya John Cena ambayo mwanadada Sho Madjozi kutokea South Africa imeweza kumtengenezea kitu kwa mwaka 2019. Sasa kwenye mahojiano aliyokuwa akiyafanya na Citizen TV amefunguka kwamba WWE World Wrestling Entertainment walitaka kumfungulia mashtaka mwanadada huyu kwa kulitumia jina la John Cena kwenye ngoma yake. Sho Madjozi ameweza kufunguka kwamba kulitumia jina la John Cena kwenye ngoma yake, WWE walidai kwamba though John Cena mwenyewe aliweza kumtetea mwanadada huyu Sho Madjozi kwa kuiomba kampuni hii ya WWE kuacha kumfungulia mashtaka mwanadada huyu. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye story 5 on the Big 5 with me, Jeremy Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni SNL.